Taharuki yatanda nje ya makao makuu ya tume ya kukabiliana na ufisadi. Mawe yamezagaa kote barabarani, barabara kuu ya Valley Road kuunganisha Kenyatta. Hii ni tume ambayo saizi inatumika na utawala wa sasa kuwanyamazisha wote wanaoikosoa serikali. Natembeya amezuiliwa hapa tangu usiku wa manane hadi sasa. Hatujui kama Natembeya ndio mwenye zile fedha zimefichwa Switzerland, mabilioni ya pesa ambayo yamefichwa Switzerland, ama anatuhumiwa kwa kosa lipi? Tunangoja kujua. Lakini tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi inatumika sivyo na utawala wa sasa.